Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali bwana. Tunataka uhakika wa Mama Khadija. Maana mama tunamfahamu, tumeshafanya naye interview mara nyingi sana, kuna vitu anasemaga naacha, narudia, naacha, narudia. Tunataka tuongee naye katika level ya userious. Ni kwa serious kiasi gani haya mambo anayofanya Mama Khadija?
Kiukweli mimi niko serious na hili jambo. Nimeamua kuacha na nani kuanzia hii leo hii. Msije ukajua labda natania au nafanya nini. Jamani, nimeamua kuacha. Watanzania wote na hata wale wanaoniunga mkono, labda nimefanya mambo mabaya, wananisifia ni kaze niendelee.
Mama Khadija pambe tu.
Ehe, pambe tu, lakini mimi nataka kuambia bwana, mlikuwa mnanisapoti sana na mimi mwenyewe nilikuwa nawapenda sana, lakini naombeni kwa sasa yale yote yamepita sasa hivi, na hata wale walikuwa wananisamee kabla hata sijaomba msamaha, leo naombeni mnisamee kiukweli. Mnisamee kwa yale yote nilofanya, yale matendo. Hata nilikuwa nawakwaza, mnisamee. Najua nilikuwa sipendezi, sio kila mtu duniani anaweza akakupenda. Kiukweli nisameeni sana. Nimefanya mambo ambayo halikuwa hata hapendezi kwa jamii. Yaani mimi kupendana na mtoto mdogo. Ndio maana hata pale mtangazaji hapo kuna ananiambia sijui nini na nini pale Osam sijui aje. Kaja pale nikaona tu ibilisi tu anataka kuingilia kati. Mimi nikaamua ni tu niondoke. Nimeshaamua kuachana na Osam, nishaamua kuachana na mambo yangu yote. Yaani nimeacha sasa hivi. Mimi kinachonifanya hapa mimi naondoka zangu, naenda kuanza maisha yangu tu mapya kiukweli mtangazaji. Na Tanzania wote na hata Waafrikasti huko walikopo huko wote nisameeni, mimi naenda kuanza maisha yangu mapya na Baba Khadija.
Nini Mama Khadija, tumeshashuti video mara kadhaa, mara huwa unaomba msamaha unarudia tena, unaomba msamaha unarudia tena. Tunategemeaje kwamba sasa hivi unayoongea ni ya kweli na hutarudia tena, urudi tena kwenye yale mambo ulikuwa unafanya?
Safari hii mtangazaji, sikufichi. Siku zote naomba msamaha narudia. Naomba msamaha narudia. Hii safari hii mimi naenda kumwambia paka Baba Khadija. Baba Khadija, ukiniona nimerudia tena usinirudie mimi. Niache kabisa. Na Baba Khadija mwenyewe ananielewa.
Na kwa nini umeamua ukaishi tena Mwanalumango, uhamie tena Mwanalumango? Umeona nini ambacho kipo huku? Ni maamuzi yako au ndio hiyo lazima aliyokuwa anaisema Mama Salama?
Kiukweli nilichokiona mtangazaji, hamna hata juisi, maana hali ni mbaya. Nimekabwa. Kiukweli hali niliyoiona huku, nimeona nawachukiza majirani zangu sana. Wananichukiza kwa mambo ninayofanya. Yaani kuanzia kwa Mama Salama mpaka kwa Mama Osam. Yaani Mama Osam ni jirani yangu, lakini sasa hivi hataki hata kunisalimia. Yaani kiukweli hicho naumia. Kwa nini majirani hawanielewi? Hawanipendi kwa tabia zangu. Kwa nini nisiache? Nimeona tu niondoke ili maisha mengine yaendelee.
Na wale ambao ni vijana wadogo wadogo huko Mwanalumango hawapo, hautaenda kufanya nao tena?
Siwezi na naacha. Yaani nitaenda nitamwambia Baba Khadija, fanya chochote kiwezekanavyo. Kama niliweza kuondoka kule katika mji ule kule wenye mbwembwe kibao heka heka, naamini hata mimi huku nitaacha, kwa sababu yeye si yupo, nitakuwa na mheshimu mume wangu. Hapa nilikuwa sipo naye.
Kuna haya masuala ni kama mlikuwa mnaonewa mwanao kunyang'anywa mume. Hili unaliwekaje sasa? Kwa sababu tunasema tunamaliza mambo hatujui mbele itakuwaje.
Khadija mimi nimeshamtumia ujumbe kabla sijavunja ile simu yangu. Nishamtumia ujumbe, nimemwambia kama ukija hapa hutonikuta, naona shida na mimi, nifuate kwa baba yako Mwanalumango, naondoka zangu. Funguo nikamwagizia nilipoiweka.
Na hiyo kuonewa onewa na watu akina Mama Salama wanawaonea mpaka hivi Salama anakuja ananyang'anya mume wa Khadija, hamna tena visasi nao.
Maana hivyo visasi vya Salama na Khadija mimi naamua tu niviache. Kwa sababu Khadija aachane tu na huyo Juma, amwachie Salama mume wake.
Okay. Na zile ngumi ulizokuwa unazirusha zile Mama Khadija ulikuwa unatutishia kweli yani.
Yeah.
Mpaka tukawa tunaona mama sasa anaenda kuwa hatari. Tutegemee nini sasa? Kweli Mwanalumango utaendelea kuzipiga tena au kwa sababu umeshaamua kuachana nayo mambo sasa umebadilika, umekuwa mama kabisa, ni mwanamke mstaarabu?
Nimekuwa mstaarabu kiukweli. Na hata zile ngumi siwezi nikaenda nikamfanyisha baba Khadija. Kwanza atanishangaa. Kwa sababu mambo mengi yaliyotokea huku, yeye baba Khadija ana kazi ya kuonyeshewa tu na watu.
Yeye mwenyewe anashangaa. Hasa mke wangu huyu huyu anaweza kafanya mambo kama haya. Watu wanamwambia, ni mke wako. Najisikia aibu, sikufichi. Yaani najisikia aibu nikitaka, yaani naenda tu nimevishwa tu uso wa kondoo. Lakini naumia sana ningekutana na mume wangu. Nahisi nitadondosha machozi ya furaha na majonzi.
Kuna kitu chochote ambacho unasema kimeharibika, yani kwamba kuna vitu fulani ulikuwa unavipata lakini umevipoteza kwa sababu ya kuwa labda mambo ya kichawi na mambo ya kupenda kutembea na watoto wadogo? Kuna vitu vyote ambavyo unavimisi?
Kiukweli sina hata kimoja ambacho nakimisi. Kwanza nashukuru Mungu kunipa huu moyo wa ujasiri wa kusema naondoka. Maana na kama nimefukuzwa na dawa pia nashukuru hizo dawa zimenisaidia. Kama naondoka tu kwa kawaida nashukuru pia. Mungu kanisimamia kwa hili. Ila sina imani kama sana naondoka kwa heri. Maana Mama Salama yule simuamini sana asilimia nyingi yule mama. Ana uzuri hata wema kidogo kwangu. Ila najikaza naondoka. Yaani kama kanipa dawa ya kunipeperusha hivi nipeperuke, ila naondoka Mama Salama. Ufurahi nafsi yako na kuachia mji. Ila mimi hapa ni kwangu. Naweza kuja na kuondoka. Kwa hiyo yule asilikatae.
Hizi tabia tutegemee tena tutakuja kuzishuhudia mwakani. Labda una mipango yako kwamba naenda kutulia hivi, labda naenda kujipanga upya, nikirudi narudi kwa kasi nyingine.
Kwa kweli hapana. Hakuna jambo kama hilo litakalotokea.
La uliokuwa unapata ukiona vitoto vidogo vivulana.
Mtangazaji, niko serious. Na hili jambo nimejikaza. Hivi kweli mimi kubeba shangazi kaja, watu wote wananiangalia mimi naaga naondoka, kesho nirudi na tabia zile zile. Watazamaji watu nisamee, watu niangalia kwa macho mazuri, wataona mimi Hadija anafanya upumbavu.
Mambo ya kichawi yale.
Nimeacha. Nimemrudia Mungu wangu, nimemrudia mume wangu, nimerudia familia yangu. Na Yesu amenimisi sana, na maana nimeondoka muda mrefu.
Kitu
Kitu pia nimeacha.
ile michano ile, mwanamke unachana mpaka unakuona tushangaza mwana hip hop ni.
Ile ni nguvu ya kitu. Unatakiwa uijue nguvu ya buku na nguvu ya kitu. Kitu ina nguvu. Na mimi nimeamua kuiacha, naishi maisha yangu tu ya single.
Michano.
Mimi niko kistaarabu kabisa. Yaani hapa sasa hivi labda nitakuimbia taarabu.
Viduku vile.
Ama Salama yule sina yeye na anavuta kitu yule. Kwa unamwona kawaida yeye kunichezesha mimi nicheze nini kiduku mparaso. Kile kiduku mparaso ananichezesha. Mimi nimemwangalia pale. Sema nikasema haina shida. Ili mambo yaishi, maisha yaendelee.
Panda panda juu ya meza.
Vyote mtangazaji. Vyote. Ndio maana nikamwambia angeniacha hizi siku mbili tatu, labda ningepanda hata juu ya meza. Nikaagana na mambo yote ili hata nikitulia sasa hivi niwe nimetulia tu na jambo moja. Mtangazaji kwa kweli.
Unaenda na majembe.
Osam huyu ana habari za kipumbavu. Unajua mtoto ni mtoto tu. Hata umweke katika level gani atakuwa mtoto. Hivi kwa kuniambia mimi ninunue majembe na ni sana nikejeli pale.
Hutaki kwenda kulima.
Sio kipindi cha mvua hichi.
Kipindi gani? Sio mwaka mpya unavyoanza, unapoisha mwaka na unapoanza mpya ni kwa kipindi cha mvua.
Sasa ndio ananiambia mimi naondoka na majembe, ina maana huko hamna majembe? Asinifanyie hivi hata kama anipendi kiasi hicho, hawezi kaniambia maneno kama hayo.
Na kulima unaweza.
Nishasahau, mikono ishazoea kushika kitu, ishazoea kuwapikia mayai, dagaa mayai, dagaa mayai na ubwabwa nishazoea kupika. Sasa kule naenda kuanza upya.
Kitu gani unahisi utakimisi ukiwa kule kijijini tofauti na ulivyokuwa unavipata huko mjini? Yaani utatamani kabisa nirudi na mimi nikavipata hivi.
Sitaki kuwa na roho ya kutamani nirudi nije kufanya vitu kwa sababu nimefanya mambo mengi mabaya. Mtangazaji, kwa makini na maswali yako. Kwa sababu gani huwezi kuniambia eti nitavimisi vitu gani huko? Na nikisema nitavimisi ina maana nitarudi, na mimi sitaki kurudi. Nataka nikija nije nisafishe nyumba yangu, niweke wapangaji tena wote, yani sio tena chumba cha kulala.
Kuna vitu gani unafikiri kule kijijini umevimisi ukivikuta kule utafurahia?
Nimemkumbuka sana Baba Hadija mme wangu. Popote ulipo mme wangu, nimekumisi,
Toa sasa begi hilo.
Mtangazaji.
Weka pembeni. Watu wanaona hata mtindi angalau, sio kwamba tu umezeeka afu una hata mtindi.
Hamna. Nimevaa tu blausi.
Ya kawaida ya kesho.
Kule umesema umemisi nini?
Nimemisi mume wangu Baba Hadija, nakumbuka sana mume wangu. Naomba unipokee kwa mikono yote miwili, nakupenda sana. Naamini mimi na wewe hatuwezi kuachana. Hata kama nimepitia mambo mengi, nilipata mpenzi mwingine naye nilikuwa tunaongea, tunawasiliana, alikuwa ananijali, Baba Hadija huyo mwingine. Baba Hadija hatimaye kaenda kuoa mke mwingine.
Mwambie Baba Hadija I miss you.
Baba Hadija, I miss you. Baba Hadija wa Tanga, I miss you so much. Tanga Muheza, nakukumbuka sana Baba Hadija.
Na unampenda, mwambie unampenda.
Nakupenda sana. Japo umeenda kuoa mke mwingine umeniacha mimi, I miss you. Sasa nimemiss tena mume wangu Baba Hadija wa Mwanalumango. Mimi naamini Baba Hadija huko sasa hivi hata mikaa yake anavyofanya kazi zake na sasa hivi ana kipato tu kizuri. Mimi naamua kwenda kuishi maisha yangu kwa Baba Hadija. Ila nawapenda wote, watazamaji wote, muwe mna subscribe na like, share na kucomment. I love you all.
Tuje tukutembelee siku moja huko Mwanalumango.
Mwanalumango, mtangazaji, unataka kuja Mwanalumango?
Sasa sijui tutakujaje na sema na line unasema viatu tumevunja.
Mtawasiliana na Hadija, namba za Hadija si mnazo.
Ndio.
Mtawasiliana au mimi nikifika kwa Baba Hadija nitamwambia naomba nimpigie yule mtangazaji wetu nimsalimie, au naweza nikampigia Mama Salama, maana namba nimeandika kwenye makaratasi. Japo ushie kuvunja laini na simu.
Alafu kuna namba zipo kwenye makaratasi.
Na kidaftari changu kidogodogo cha namba.
Ndio umeandika na namba ya Osam.
Yani namba ya Osam sijaiandika hata. Kwa sababu sitaki, yule mtoto ni shetani.
Kwa nini?
Yani ni shetani. Yani namba yake ya mchungaji, sijui yale madanga yangu yote, mpaka namba ya huyo Baba Hadija wa Tanga pia nimefuta.
Kwa hiyo Baba Hadija wa Tanga si akakutafuta tena.
Kama atanitafuta, sidhani kama atanipata kwenye namba ile ile.
Utakupata kwenye namba nyingine.
Tutakutana tu huko inshallah, Mungu akipenda, heri.
Leo unaona unafunika na nywele bwana. Mwanamke star.
Nawapenda wote.
Ni vitu gani unaona saizi viondoke tu kwa sababu vipo ndio mjini lakini vitoke tu saizi huvitaki tena kwa sababu nataka ubadilike.
Ambavyo vipo afu viondoke,
Viondoke tu viende tu, yani ndio utavikosa lakini huvitaki tena.
kitu kiende zake huko mwaka huu vishie, yani vishie mwaka huu huko tunakokwenda, no kitu awesome.
Mwaka huu 2020 viishie huko huko.
Yani mwaka huu yani asivuke na mimi,
Avuke peke yake.
avuke peke yake. Mchungaji, nilikubembeleza sana, vuka peke yako. Baba Hadija wa Tanga, vuka peke yako.
Sasa kitaka kutumia taka hela Facebook.
Kuna mwingine anaitwa Kigunje. Kigunje, vuka peke yako, usivuke na mimi.
Mchungaji Jacobo,
Mchungaji Jacobo, heri, tutaonana, tukutane mwezi wa pili. Kila la heri.
mwezi wa pili utakuwa wapi? Si utakuwa kwenu?
Nitarudi kusherekea. Nasikia bwana Jacobo amepata hela, dada yake anaolewa. Kwa hiyo nitakuja katika ndoa ya dada yako, amenialika, kanipa kadi nyingi, na mimi nitakutana naye, lakini Osam sitaki kuonana naye. Mchungaji sitaki kuonana naye, ila mchungaji Jacobo tutaonana.
Wewe ndo mwenyewe.
No, mimi si nipo kwa Hadija, tutaonana kwa sababu mchungaji Jacobo mimi sijagombana naye, sijapitia katika mambo mbalimbali ya ajabu ajabu, hapana.
Okay, unawaambiaje sasa watazamaji wale ambao walikuwa wanasema bwana Mama Hadija badilika badilika, wengine wakawa wanasema achomwe moto?
Ile ni roho mbaya. Binadamu hataki kufanyiwa hivyo, anatakiwa kubadilishwa. Kumchoma moto ni kusababisha hata wengine wakitaka kuja kufanya lile jambo wanafanya, watasema kwani kufa si mara moja, acha nifanye, hata akiniua nishafanya. Mbadilisheni mtu ili awe funzo kuwafundisha hata wale wengine, kuambia jamani, haya mambo hayatakiwi kufanywa kabisa, msifanye.
Mimi yani niwe kama mwalimu, lakini wao wanakosea kushabikia nichome moto, niuliwe, sijui nipelekwe kituoni. At least tena nasema nipelekwe polisi. Labda naweza nikaenda kajirekebisha, maana kule ni kituo cha mafunzo. Lakini sasa wengine wanashabikia mimi niuliwe, niuawe. Mimi ni binadamu na hakuna mkamilifu hapa duniani. Nadhani hito nitakuwa nimeeleweka. Mnisamee, lakini mimi nilikuwa mtu mbaya, lakini sasa hivi najirekebisha, naamini sitoleta hata hilo. Kuna hiyo wanasema Mama Salama anasema bomu la nyuki. Maana nikilifungua tu bomu langu yatatokea mengi. Kiukweli nimeacha. Nimeacha sasa hivi, nimeamua, yani si unaona nimefunga ushungi. Yani nahisi huko nimerudia paka kwenye dini yangu ya kina Bi Fatma, nimerudia dini yangu.
Kuanzia leo tutakuwa tunakutambua kama Bi Fatma.
Kuanzia leo mimi kama Bi Fatma, Bi Fatma Ali.
Na hizi taarifa za kwamba unakuja umemshamtoa kafara Khadija, hizi tuna wasiwasi nazo, isije zikawa za kweli hizo ukasema unabadilika kumbe mtoa mtu kafara.
Khadija sijamtoa kafara, mtangazaji.
Na wanasema umewatoa wote wawili na mwenzake Juma.
No. Juma niliwasiliana naye. Khadija yupo, niliwasiliana naye. Nikamwambia Juma, naomba uko achana na huyo Khadija. Mrudie huyo mke wako ulomuoa. Khadija atatafuta mwanaume mwingine, asikung'ang'anie wewe. Nadhani kama alinisikia hilo ni sawa, lakini kama bado hajanisikia, itasumbua sana.
Okay, wage watazamaji, nawaambie sijui kama tutaonana tena. Nafikiri hii sasa, kwa sababu sisi kama huna tukio hatutakuja kukushuti. Kwa hiyo tunaomba usiwe na matukio na sisi hatutakuja kuonana tena na watazamaji hawatakuja kukuona tena. Leo ndo mara ya mwisho.
Mimi naambia watazamaji wanaofuatilia hii mikasa, mimi sasa hivi sina matukio, yani naacha. Kwa sababu mimi labda mtangazaji aamue tu kuja kunitembelea Mwanalumango, kuja kunisalimia kwa vitu vya kawaida, hakutatokea chochote.
Kwa vitu vya kawaida.
Na kuanzia leo mimi naona sitoonekana tena, maisha yatakuwa yanaendelea.
Wanaotaka kukuona waambie waje Mwanalumango, watakukuta, utakuwa live.
Wanaotaka atakuja Mwanalumango, watanikuta live na Baba Khadija.
Au kama mtahamia mtakuwepo Tabata.
Tukiamua kuhama huko tutakuwepo Tabata. Tapatikana hapo. Nawapenda.
Na namba ungewatajia nasema ndio hivyo umevunja line.
Namba ningewatajia ila atakutafuta kwenye namba yako, nitahitaji namba yako.
Okay. Utawatajia hata yangu. Okay, mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tulikuwa na Mama Khadija. Ni zaidi sasa ya mwaka tupo na Mama Khadija na vitu vingi vimekuwa vikitokea hapa katikati. Na leo tunahitimisha na mama amekubali kuhama kama unavyoona hivi, anarudi kijijini kwao. Hii ndo mizigo yake hii, kaibeba kaja nayo. Ana mabegi mbalimbali mama wa watu, miaka yote kaja hapa mjini na anaondoka na mabegi yake ya hii mifuko inaitwaje?
Salilisha. Salilisha sana unapokuta.
Ndio Sandarusi. Ana mifuko ya Sandarusi, kajaza nguo mbalimbali humo. Yale macho yapo.
Hamna chochote, tunaona ni nguo tu humu mtangazaji.
Yale matisheti na vile viduks tulikuwa tunavaa unatishia watu.
Viatu vyangu viko humu humu.
Ndivyo hivyo basi anaondoka na vinyuka vyake.
Chunga. Hivyo nitakuwa navaa nikienda maana huko kuna mito. Nikiwa naenda mtoni hivi vile ndo nitakuwa navaa ili navaa, lakini juu navaa na dera.
Okay, kwa heri na Mama Khadija. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe. Labda tutapata jambo lingine. Tusipopata, kwa heri hivyo.